Ndugu mtazamaji, karibu katika channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television, na bila kuchelewa, kama nilivyokuahidi, tutakuwa tukikuletea taarifa mbalimbali kutoka katika parokia zetu mbalimbali za Jimbo Katoliki la Geita, na leo moja kwa moja nakupeleka katika dekania ya Katoro na tunapiga hodi katika parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Butundwe. Karibu ufuatane nasi hadi mwisho kujua kinachoendelea katika parokia ya Kristo Mchungaji Mwema. Ninakuletea haya yote ni mimi Padre Salvatore Magangila, idara ya mawasiliano, Jimbo Katoliki la Geita. Karibu. Mtazamaji wa channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television, basi hapa ndipo katika parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Butundwe, na moja kwa moja nakuleta katika ofisi ya Baba Paroko Padre Johnbosco Lwenge ambaye atakuleta katika historia ya parokia hii. Parokia hii ni sehemu ya dekania.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Padre Johnbosco Lwenge, ni padre wa Jimbo Katoliki la Geita na nilipewa daraja ya upadre mwaka 2017 tarehe 5 mwezi wa 11. Na baada tu ya kupewa daraja ya upadre, Baba Askofu alinituma kuja kufanya utume wangu katika parokia hii kama mwangalizi na msimamizi wa parokia hii, baada ya yule padri aliyekuwa muasisi wa parokia hii, Padri Mayala Nicodemus, kupata changamoto ya kiafya akiwa katika harakati za utume, pata ajali ya pikipiki akiwa anatoka Vigangoni huko kwenda kigango kingine. Kumbe mimi nilifika hapa mwaka 2017 mwezi Desemba. Kwa kifupi niongelee zaidi kuhusu parokia hii ya Mchungaji Mwema Butundwe. Ilianzishwa rasmi mwaka 2016 na Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita, akipewa kuisimamia Padri Nicodemus Mayala kama paroko wa kwanza, na ilimegwa kutoka katika parokia mama ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Katoro. Kumbe ilikuwa ni sehemu kabisa ya parokia hiyo, na hatimaye baada ya kuona ongezeko la waamini pamoja na hitaji kubwa la uinjilishaji katika maeneo haya ya Butundwe, ilimpendeza Baba Askofu pamoja na wasaidizi wake kumega sehemu hii ya Butundwe na kuipa hadhi ya parokia. Kwa sasa tunaendelea vizuri, mimi nikiwa paroko wa parokia hii na msaidizi wangu Padri Frank William Mazura ambaye ndiye paroko msaidizi, alifika 2024 tarehe 24 mwezi Desemba, akaanza utume katika parokia yetu kama paroko msaidizi. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba parokia yetu imekuwa ikifanya kazi mbalimbali za uinjilishaji, lakini zikiwemo kazi za kimaendeleo, ujenzi. Kama tunavyoweza kuona kanisa hili la parokia ni jipya. Mwanzoni kabisa tulikuwa tuna kanisa dogo huko Sentani huko, basi tuliamua kuanza ujenzi mara moja, na hivi mwaka 2019 tukaanza rasmi ujenzi wa kanisa la parokia ambalo mpaka sasa tunaendelea nao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya majitoleo ya waamini pamoja na watu mbalimbali wenye mapenzi mema wanaotusaidia kutoka ndani na nje ya parokia yetu. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuwaomba tuendelee kushirikiana katika kazi hizi. Tunafanya si kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa kwa ujumla. Na katika parokia yetu vipo vikundi mbalimbali vya walei. Tuna vikundi kama Mtakatifu Agustino, tuna vikundi vya Utoto Mtakatifu wa Wata, Viwawa, TYCS pamoja na UWAKA. Lakini vipo vikundi vya sala pia, vikundi vya sala ambavyo vinajitahidi sana kusali, kuombea parokia yetu, kuombea jimbo letu la Geita, kuombea kanisa zima kwa ujumla, kama vile kikundi cha Legio Mariae pamoja na Moyo Mtakatifu wa Yesu. Vikundi hivi vimekuwa vikifanya vizuri sana katika parokia yetu. Parokia hii ina jumla ya vigango 28, makatekista 39 na sisi mapadri wawili. Sasa tunashirikiana vizuri katika uinjilishaji. Kumbe kazi za uinjilishaji zinasonga mbele. Lakini miradi mikubwa ya parokia hii kwa kweli ya ujenzi, kama nilivyosema, ni kanisa la parokia ambalo bado tunaendelea kulijenga. Tunaingia hatua sasa ya kushughulikia uwekaji wa tarazo, piga rangi pamoja na vioo ambavyo vitaanza hivi karibuni. Muendelee kutuombea katika majukumu yetu hayo. Lakini tumefanikiwa kujenga ofisi za parokia ambazo hazikuwepo, na hii imekamilika mwaka jana tu. Ilianza mwaka jana 2024 kwenye mwezi wa tatu, na hatimaye mwezi wa 11 tukakamilisha ofisi ya parokia. Hiyo ofisi ya parokia ina ofisi ya paroko, ofisi ya paroko msaidizi, ina ofisi ya katekista na ofisi ya halmashauri walei, ili kila mmoja apate sehemu ya kutimiza vyema majukumu yake kadri ya nafasi yake. Mradi mwingine ambao tumekuwa tukimalizia ni ujenzi wa nyumba ya mapadri. Nyumba ya mapadri ilikuwa haijakamilika vizuri kipindi tunapewa kuwa parokia, lakini tuliendelea na sasa tumeweka uzio hapo na nyumba yenyewe imekamilika kwa 90%. Bado mambo madogo madogo ambayo tunaendelea kukamilisha na kuendelea kuboresha. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Baba Askofu Flavian Martin Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, kwa upendo wake, karimu wake, kwa kujali kwake na kuendelea kutuhamasisha, kutia moyo ili kuendelea kusonga mbele katika shughuli hii ya ujenzi wa kanisa kama jengo, lakini ujenzi wa kanisa kama mwili wa Kristo. Tunapenda kutoa shukrani kwa wote ambao wamekuwa karibu zaidi na sisi katika kushirikiana na kuifanya parokia hii iwe sehemu salama ya uinjilishaji kwa watu wote. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibuni sana katika parokia ya Mchungaji Mwema Butundwe.
Mchungaji mwema hutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Mimi ndimi mchungaji mwema, na wajua kondoo wangu, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya.
Mtazamaji mpendwa, mpaka hapo basi natumaini umeburudika kabisa na masimulizi kutoka katika parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Butundwe, yakitolewa naye Padre Johnbosco Lwenge, paroko wa parokia hii. Utatambua kwamba Jimbo Katoliki la Geita lina utajiri mkubwa wa kazi za kichungaji, kazi za kitume na parokia zake mbalimbali zinatosha kabisa kukuhabarisha na kuifanya siku yako iwe ya burudani. Bila shaka mtazamaji ambaye unatokea maeneo haya ya Katoro, maeneo haya ya Butundwe, maeneo haya ya Geita, popote pale ulipo, Bila shaka utaweza kumejifunza habari mbalimbali kutoka katika jimbo letu la Geita, na hivyo basi nikulete kwake paroko Padre Johnbosco Lwenge akupatie ujumbe alionao kabla hatujaondoka studio kwa siku ya leo. Lakini endelea kutazama channel hii mara kwa mara, itakayokuletea makala mbalimbali za uinjilishaji, habari mbalimbali, burudani, nyimbo na kadhalika. Yote haya ninayokuletea ni mimi Padre Salvatori Magangila, mkurugenzi wa habari Jimbo Katoliki la Geita. Na sasa nakurudisha kwa paroko kabla hatujaondoka hapa, umsikie ana nini.
Mimi ndimi mchungaji mwema, na wajua kondoo wangu, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya. Mimi ndimi mchungaji mwema, na wajua.
Ndugu mtazamaji, nisisahau kukuhamasisha kwamba endelea kuangalia channel yetu hii ya Jimbo Katoliki la Geita, itakupatia habari mbalimbali za uinjilishaji, mafundisho mbalimbali ambayo yanatolewa na baadhi ya mapadre na makatekista, lakini pia pamoja na wale waamini walei ambao wana uwezo wa kutoa mafundisho mbalimbali. Itakusaidia kujua zaidi habari za kanisa, habari za jimbo letu la Geita, habari za parokia mbalimbali katika jimbo la Geita. Na nikusihi sana usiache kusubscribe na kulike ili uweze kujipatia habari hizi kiganjani mwako. Asante sana.